Hadithi yetu inaanza na msichana mzuri aitwaye Shaosha ambaye ameamka kutoka usingizini. Kama kwa wanafunzi wengi wa shule ya sekondari, huwa na tabia ya kuamka kwa kuchelewa na mama yake huwa hapendi kuvuruga usingizi wake mtamu. Hivyo kila siku Shaosha hulazimika kujiandaa kwa haraka. Anakimbia bafuni, anapiga mswaki na wakati mwingine husahau hata kuoga. Mama yake humwandalia chakula cha mchana kwa upendo. Rafiki yake wa utotoni, Zhang Yu, humfuata kwenda shule. Zhang Yu amekuwa kama sehemu ya familia yao baada ya kupoteza wazazi wake akiwa mdogo. Hakutaka kuwa mzigo kwa mtu yeyote. Hivyo kila mara hujitahidi kuisaidia familia yake na Shaosha. Humsindikiza shule na mara nyingi humnunulia vitu anavyopenda. Siku moja mwanafunzi mpya aitwaye Cheng Yu anahamia shuleni kwao. Anatoka kwenye shule maarufu na anaonekana na siri nyingi. Kila mmoja alikuwa amesikia kuhusiana na vipaji vyake: mshindi wa Olimpiki kwenye hesabu, bingwa wa michezo ya mishale na mwenye tabia rahisi lakini ya kuvutia. Mara tu Shaosha anapomwona, moyo wake unaanza kudunda kwa kasi. Anaanza kujaribu kumvutia kwa kumletea chakula cha nyumbani na kula naye. Lakini kutokana na umaarufu wa Cheng Yi, wasichana wengi wanamzunguka, jambo linalomfanya Shaosha kuwa na wivu. Wakati huo Zhang Yu naye ameanza kuwa na hisia za mapenzi kwa Shaosha. Kwake yeye Shaosha ni wa pekee sana, lakini uwepo wa Shang Yi unaanza kufanya mambo kuwa magumu sana. Shaosha anaamini Zhang Yu na Xingyi wanapaswa kuwa pamoja. Wote ni maarufu na wapo kwenye bendi moja. Hautumia muda mwingi pamoja. Shaosha anapuuzia mambo yote hayo, anawekeza nguvu katika kujaribu kuuteka moyo wa Cheng Yi. Cheng Yi ni bora katika michezo na masomo. Ingawa anatoka familia tajiri, lakini maisha yake yana upweke fulani. Mama yake anafanya kazi Marekani, yeye anaishi na bibi na babu yake, na pia humtunza bibi yake mgonjwa. Rafiki yake wa karibu ni mbwa wake mzee aitwaye B. Shaosha anaanza kutumia muda wake mwingi karibu na Sheng Yi. Siku moja anamkuta akiangalia picha ya msichana mdogo. Huenda ni rafiki wa utotoni aliyepotezana naye. Shaosha anauliza jina la mbwa wake. Chang Yi anasema anaitwa B. Anamkumbuka mbwa wake mweusi wa zamani aitwaye Baisai. Tukio hilo linaamsha kumbukumbu za utotoni kwa wote wawili. Ghafla kelele kubwa inamtisha mbwa huyo na anakimbia. Wote wawili wanamkimbiza na Shaosha anaanguka anapojaribu kumwokoa. Tukio hilo linafanya tabia ya Cheng Yi ya ukimya kuyeyuka kidogo, lakini Shaosha anakataa msaada wake huku akitabasamu na kusema yuko sawa. Amezoea kuumia tangu utotoni kwa sababu alikuwa akipigana sana na wavulana. Chang Yi anapotazama namna anavyotembea, anaanza kuamini kwamba Shaosha ndio yule rafiki wa utotoni aliyopo kwenye picha. Jioni hiyo Chang Yi anamwambia babu yake kwamba amempata tena msichana huyo, lakini bado hamkumbuki. Babu yake anamwambia kwa upole kuwa kama kweli ni mtu wa muhimu kwake, basi ajaribu kumsaidia kurejesha kumbukumbu zake, kwa sababu kumbukumbu za kweli hubaki moyoni milele. Asubuhi inayofuata Shaosha bado hatembei vizuri. Chang Yi anataka kumsaidia lakini anaona aibu. Hivyo anapanga plani ya kurudisha kumbukumbu za nyuma. Shuleni kuna jamaa wanamnyanyasa mwanafunzi mdogo. Chang Yi anasimama dhidi yao na kuwaongoza kwenye handaki, sehemu alikutana na Shaosha zamani. Wakati mwingine Zhang Yu akiwa pamoja na Shangwei anaona picha ya Cheng Yi akiwa amembeba Shaosha. Hii inamfanya jamaa kuwa na wivu mkubwa. Shangwei anamwambia hata ajitahidi kiasi gani, Shaosha ataendelea kuwa kama kaka tu. Ndani ya handaki, mpango wa Chang Yi kumkumbusha Shaosha kumbukumbu za utotoni ukaanza. Shaosha alipofika tu, Chang Yi akasema wamshambulie, lakini ghafla mmoja wa marafiki wa Shaosha anamuita na kumpeleka mbali. Baada ya muda, Chang Yi anapigana na kuwashinda. Baadaye inagundulika kwamba wale wavulana ni marafiki wa Zhang Yu. Zhang Yu anapopata ukweli huo, anakimbilia eneo hilo na kumtaka Cheng Yi wapigane. Mapambano juu ya moyo wa Shaosha yanaonekana hayaepukiki. Zhang Yu anafika shuleni akiwa amejeruhiwa. Anajaribu kumsaidia Shaosha kupanda ngazi, lakini anakataa. Akiwa ameumia na mwenye wivu, anasema kwamba kama angekuwa Cheng Yi badala yake asingekataa. Shaosha anabaki kimya na kuondoka. Shaosha anatambua kuwa Chang Yi hajafika shule, anapata na wasiwasi. Anaamua kumtembelea nyumbani ampatie homework yake. Anapofika anashangaa ameumia usoni. Chang Yi anamkaribisha ndani. Bibi yake aliye na changamoto ya kupoteza kumbukumbu anapatwa na wasiwasi anapomwona Shaosha, kwa sababu huwa anahisi utulivu tu pale akiwa na mume wake. Yuko Taiwan kutafuta dawa. Shaosha anapata wazo la haraka na kumpigia video call. Mara tu bibi huyo anapoona sura ya mume wake, anatulia na baadaye analala usingizi. Baada ya hapo, Shaosha na Chang Yi wanamwogesha mbwa wao pamoja. Katika muda huo huo wa upole na utulivu, Chang Yi anamwambia kwa sauti ya chini kuwa uwepo wake una maana kubwa kwake na kwamba mbali na mbwa wake, Shaosha ndiye rafiki yake wa kweli. Maneno hayo yanaufanya moyo wa Shaosha kwenda mbio na anaanza kutambua kuwa amekuwa mtu muhimu kwake. Jioni hiyo babu yake na Cheng Yi anarudi nyumbani. Anamkemea kwa kumleta msichana nyumbani akiwa yeye hayupo. Haraka Cheng Yi anaeleza kwamba huyo ndo msichana aliyekuwa amemwelezea zamani. Babu yake anatabasamu na kumuuliza kama Shaosha amekumbuka kila kitu. Chang Yi anasema hapana. Babu yake anasema kutumia muda pamoja hufanya kumbukumbu zidumu. Kama vile bibi yake bado anamkumbuka kutokana na miaka mingi walioishi pamoja. Maneno haya yanamgusa sana Cheng Yi na anaamua kutumia muda mwingi zaidi na Shaosha. Anaanza kumletea chakula cha mchana na hata kumletea sandwich. Lakini anapogundua kuwa hapendi sandwich, badala yake alianza kumletea kinywaji anachokipenda, honey boba, ikiwa na viungo vingi vya kutosha. Polepole juhudi zake zinaanza kuzaa matunda na Shaosha anazidi kuwa karibu naye zaidi. Wanacheka, wanazungumza na hata kufungua akaunti ya Instagram ya pamoja. Chang Yi hajali kwamba Shaosha si mzuri sana katika masomo. Muda wa break alikuwa akimfundisha kusoma. Siku moja darasani, Zhang Yu anakuja na kumwomba Shaosha aondoke naye. Anataka wa mtangazaji wa tamasha ya bendi yake kwa sababu mtangazaji wa awali aliacha baada ya kuachana kimapenzi. Shaosha anaogopa, lakini anamkumbusha aliwahi kushinda mashindano ya hotuba akiwa mdogo. Mwishowe anakubali.
Na pia anamwalika Changyi kuhudhuria tamasha hilo. Changyi anasimama kwenye duka ili kumnunulia Shaosha kinywaji. Muuzaji anamtambua na kusema Zongyu naye huwa ananunua vinywaji hapo, akiongeza kuwa wawili hao wanaonekana kama wenzi wanaofanana. Maneno hayo yanamkumbusha Changyi ugomvi wao uliotokea kwenye pango pale Zongyu aliposema hakuna anayemfahamu Shaosha vizuri zaidi yake na kwamba mwishowe yeye ndo atakayekuwa pembeni yake. Wakati huo huo, Zongyu na bendi yake wanajiandaa nyuma ya stage. Shingwei anamuuliza Zongyu uhusiano wake na Shaosha ni upi? Kwa nini kila wakati wapo karibu na kama wao ni zaidi ya marafiki? Baada ya ukimya mfupi, Zongyu anakubali kuwa Shaosha amekuwa moyoni mwake siku zote. Amekuwa akimpenda muda mrefu na hakuna mtu atakayemchukua kutoka kwake. Maneno hayo yanavunja moyo wa Shingwei. Alikuwa akitumai kupitia muziki angeweza kupata nafasi ndani ya moyo wa Zengyu. Haijalishi angejaribu kwa kiasi gani, moyo wake upo kwa mtu mwingine. Alienda jukwaani akiwa mwenye huzuni. Alianza kuimba, lakini baada ya sekunde chache alisimama. Hawezi kuendelea kupiga ngoma. Anaomba radhi kwa watazamaji na anaondoka jukwaani. Anaacha watu wote wameshtuka. Ghafla sauti nzuri inasikika, ni Shaosha. Zangyu anamuita jukwaani ili tamasha liendelee. Macho yote yanamgeukia. Msichana aliyekuwa mcheshi na mtundu siku zote. Anaimba vizuri kiasi kwamba umati unamsikiliza kwa ukimya. Wakati huo Changyi anawasili. Anagundua ukaribu kati ya Shaosha na Zangyu. Umati unaanza kushangilia kwa nguvu, ukisema kwamba wawili hawa wanapaswa kuwa wapenzi, lakini watu hawakujua kuwa maneno hayo yalikuwa yakimuumiza sana Changyi. Kimya kimya akiwa ameumia moyo, anaondoka kwenye tamasha. Baada ya tamasha, Shaosha anakosa utulivu kwa sababu Changyi hajibu ujumbe wake wowote. Zongyu akiwa bado na wivu anasema kwamba Changyi huwa hivyo kila wakati, hajali na hajishughulishi na hisia za wengine, lakini Shaosha hamwamini. Anaamini Changyi si mtu wa aina hiyo. Baada ya yote, walikuwa wamekaribiana sana hadi wakafungua akaunti ya pamoja ya Instagram kama wapenzi. Siku inayofuata shuleni, Changyi anamuomba Shaosha wazungumze faraghani. Kwa sauti ya uzito anamwambia kwamba wanapaswa kuweka umbali kati yao, hataki watu wafikiri anaingilia uhusiano wa mtu mwingine. Shaosha akiwa ameshangaa anauliza anamaanisha nini? Changyi anamjibu kwamba kama tayari kuna mtu moyoni mwake, kwa nini alimkaribia yeye? Kabla hajajieleza, Changyi anaondoka akiwa na moyo mzito. Zongyu anapogundua Shaosha hajarudi darasani, anaenda kumtafuta akiwa na chupa mbili ya vinywaji anavyovipenda. Anamkuta amekaa kimya juu ya paa la shule akiwa amezama mawazoni. Akampa kinywaji hicho, akamwambia kwa upole kwamba hata kama dunia nzima itamuumiza, yeye atakuwa mtu wa mwisho kusimama pembeni yake kumlinda. Kusikia hivyo, Shaosha anatabasamu kidogo na kumshukuru kwa kuwa karibu naye siku zote. Siku hiyo alitoroka vipindi na kutumia muda pamoja. Zongyu anafanya kadri awezavyo kumchekesha, lakini moyo wa Shaosha bado uko kwa Changyi. Hata akiwa analia mbele ya Zongyu, jina la Changyi ndo linakuja akilini mwake. Zongyu anashindwa kujizuia, anamuuliza kwa nini asiwe yeye. Anamkumbusha kuwa amekuwa naye katika shida zote, kwa nini ampende mtu aliyekutana naye hivi karibuni tu? Lakini baada ya kusema hayo, anagundua Shaosha shalala usingizi. Anavuta pumzi ndefu, anasema kwa sauti ya chini kwamba mama yake anamtafuta, bila kujua kuwa Shaosha alikuwa amesikia kila kitu. Hata hivyo hakuweza kumpenda kwa njia hiyo. Siku inayofuata Shaosha anakubaliana na tabia ya Changyi, lakini mambo yanabadilika wakati mwalimu wa Kifaransa anamkosoa vibaya darasani. Changyi hawezi kukaa kimya, anasimama na kusema thamani ya mtu haiwezi kupimwa kwa masomo pekee. Mwalimu anakasirika na kumtuma kwenye ofisi ya ushauri na saa. Wakati huo huo, Zongyu naye anaitwa kwa sababu ugomvi wa kwenye handaki ulionekana kwenye CCTV kamera. Mshauri anamwambia Zongyu akubali kwamba Changyi ndiye alimnyanyasa, lakini Zongyu anakataa kabisa. Changyi anashangaa. Mwishowe wote wawili wanapewa adhabu pamoja, jambo ambalo bila kutarajia linawafanya wawe karibu zaidi. Changyi anamuuliza Zongyu kwa nini alimtetea. Zongyu anasema hakufanya kwa ajili yake, bali hakutaka kuonekana dhaifu. Pambano lilikuwa sawa na asingebadilisha heshima yake kwa uongo. Kufikia wakati huo, moyo wa Shaosha ulikuwa tayari umeegamia kabisa kwa Changyi. Alimpenda kwa dhati. Wakati huo uhusiano wake na Zongyu ulirudi kuwa wa urafiki wa utotoni. Zongyu anaamua kimya kimya kwamba akimwona Shaosha analia kwa sababu ya Changyi, basi Changyi atalazimika kujibu mbele yake. Basi jioni hiyo Changyi anampeleka mbwa wake kwa daktari. Baadaye kidogo Shaosha anafika nyumbani kwake akiwa ameshika keki ndogo. Anataka kuomba msamaha na pia kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Wakiwa karibu kuanza, ghafla mvua kubwa inaanza kunyesha. Haraka wanajisitiri chini ya kibanda cha karibu. Katika mwanga hafifu na wa utulivu, Changyi anafumba macho yake na kutamani jambo kimya kimya. Kwa upole anaomba msamaha kwa maneno aliyoyasema siku ile. Macho yao yanakutana na kila kitu kinaonekana kusimama. Polepole Changyi anamkaribia Shaosha na kumbusu. Wakati huo huo, hali ya mbwa inazidi kuwa mbaya ghafla. Wakiwa na hofu, wanakesha wakimtafuta daktari na kupiga simu kila mara, lakini hakuna kliniki iliyo wazi. Mwishowe Shaosha anampigia simu Zongyu huku sauti yake ikitetemeka kwa woga. Bila kusita, Zongyu anamtafuta daktari na kuomba msaada ili kuokoa maisha ya mbwa wa mtu anayependwa na rafiki yake wa karibu. Kwa msaada wa Zongyu wanafanikiwa kufika kliniki, lakini tayari walikuwa wamechelewa. Mbwa alikuwa amekufa. Changyi anahuzunika kumpoteza mbwa wake. Shaosha anamkaribia na kumkumbatia kwa nguvu. Zongyu alipowaona akaelewa kila kitu waziwazi. Haijalishi atajaribu kwa kiasi gani, moyo wa Shaosha utaendelea kuwa wa Changyi milele. Waliporudi nyumbani, Changyi anashangaa mama yake amerudi ghafla na kumwambia aende naye. Babu yake anakataa na kusema yuko sawa kubaki hapo. Wakati huo hali ya bibi inazidi kuwa mbaya, hawezi hata kumtambua binti yake mwenyewe. Mama yake Changyi anaamua kumpeleka katika nyumba nzuri ya wazee. Babu anakasirika na kusema ameishi maisha yake yote pamoja na mke wake na hawezi kumwacha kamwe. Hali ya mvutano inajaa ndani ya nyumba. Mwishowe Changyi anavunja ukimya Na kukubali kwenda Marekani na mama yake, lakini kwa sharti kwamba babu na bibi yake wasitenganishwe. Siku inayofuata shuleni, Changyi ana huzuni kubwa. Wakati mapenzi yake kwa Shaosha yanaanza kuchanua, maisha yanampa mwelekeo mwingine. Anamwambia Shaosha wiki inayofuata ataondoka kwenda Marekani pamoja na mama yake. Shaosha alidhani anatania, lakini mwisho anatambua kuwa ni kweli. Akiwa na machozi machoni mwake, anamwomba waendelee kuwasiliana, si kila siku, lakini mara chache inatosha. Changyi anatabasamu na kukubali. Ingawa wanaishi katika maeneo yenye tofauti ya saa, lakini hawakomi kuwasiliana. Huku kunapokuwa asubuhi, kule kunakuwa mchana. Hata hivyo, wanaendelea kutumiana ujumbe, kutumiana picha na kubaki sehemu ya maisha ya kila mmoja. Muda unapita na Shaosha anaanza chuo kikuu na hata anamtambulisha Changyi kwa marafiki zake kupitia simu ya video. Kila mwaka katika siku yake ya kuzaliwa, Changyi anahakikisha anashiriki kwa namna fulani, lakini mawasiliano yao yanaanza kupungua taratibu. Uhusiano wao uliokuwa imara unaanza kufifia taratibu kama ndoto inayoyeyuka. Watu husema umbali hauwezi kuvunja mapenzi, lakini mtu asipokuwa karibu, moyo huanza kuwa mzito kimya kimya. Siku moja anafikiri mapenzi yao yameisha kabisa, hakuna tena vicheko vya pamoja wala mazungumzo matamu, bali ukimya tu umebakia. Miaka 10 inapita. Shaosha amekuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni kubwa ya vipodozi China. Anajaribu kumruhusu mtu mwingine kuingia moyoni mwake, lakini hakuna anayeweza kuchukua nafasi ya Chengyi. Katika harusi ya rafiki yake, wakati maandalizi yanaendelea, rafiki yake anamuuliza kwa utani, ataendelea kusubiri kwa muda gani? Marafiki wao wote wameolewa na yeye peke yake ndiye aliyebaki. Shaosha anatabasamu na kusema hana haraka, labda hatima imemwandalia jambo zuri kwa wakati sahihi. Jiang anasema ameweka kiti kwa ajili ya mtu muhimu, lakini Shaosha anabadilisha maada. Usiku wote anacheka na kuzungumza na marafiki, lakini macho yake yanaendelea kutazama kile kiti kilichotupu. Anatumai Changyi ataonekana na kukalia kiti hicho, lakini usiku unaisha na kiti kinabaki tupu. Anarudi nyumbani moyo ukiwa mzito. Anakubali kwamba amesubiri kwa miaka 10, mapenzi ambayo huenda asirudi tena. Anafungua akaunti ya zamani ya Instagram. Skrini imejaa picha zao za shule za zamani, tabasamu, furaha na kumbukumbu za utotoni. Kisha anaona kitu kipya, picha za hivi karibuni za Changyi zenye maelezo ya kugusa moyo. Wakati huo huo, sauti inayomfahamu inasikika nyuma yake. "Samahani, nimechelewa." Anageuka na muona Changyi amesimama pale. Anamwambia katika hiyo miaka 10 hajawahi kuacha kumpenda, lakini hakuwahi kupata ujasiri wa kurudi. Baada ya ukimya mfupi, anamuuliza kama bado anampenda. Machozi yakiwa machoni mwake, Shaosha anatabasamu na kusema, "Ndiyo, siku zote." Wakati huo muda unakuwa kama umesimama na kurudi nyuma. Wanakumbatiana na kubusiana, na kwa muunganiko huu wa kugusa moyo, simulizi hii nzuri imefikia mwisho wake. Funzo tunalolipata katika stori hii ni kwamba wakati mwingine maisha hubadilisha watu na njia zao, lakini kumbukumbu na hisia za kweli hubaki moyoni. Uvumilivu na subira vinaweza kuleta furaha mwishoni. Si kila anayekupenda atakuwa wako, lakini upendo wa kweli huonyesha kujali hata bila kupata kile ulichokuwa nakitaka. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Kaka Chotara. Usiache kusubscribe chaneli yetu, like, comment, toa maoni yako. Kwa heri kwa sasa, bye.